Kamati ya siasa ya kata ya Kaloleni kwa kushirikiana na sekretarieti chama kwenye mitaa na afisa mtendaji wa kata ya Kaloleni Mheshimiwa Stanislaus Ismail wamefanya ziara ya kukagua miradi ya ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari Kaloleni, shule ya msingi Kaloleni na shule ya makumbusho Kaloleni.
Naitwa Stanislaus Ismail, ni afisa mtendaji wa kata Kaloleni ambaye pia ni katibu wa kamati ya maendeleo ya kata. Sasa leo tumekuja na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata Kaloleni, ikiwa ni ziara maalum ya kukagua mwendelezo wa miradi. Tuna miradi miwili, shule ya msingi Kaloleni hapa tulipo tuna mradi wa matundu 24 ya vyoo na ambao unagharimu milioni 40, lakini pia tuna mradi wa madarasa matatu unaogharimu shilingi milioni 60. Kwa jumla ni milioni 100 tumeletewa.
Kwa jina naitwa Amimu Ngalawa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni. Leo tarehe 7, kamati ya siasa ya kata na sekretariat ya matawi tumefanya ziara kutembelea miradi mikakati ya serikali. Tumeanza sekondari kuangalia ujenzi, kwamba pale ujenzi unaendelea vizuri, na kama tunategemea kwamba tarehe 10 mwezi huu basi madarasa ya sekondari itakuwa imeisha kutokana na vitu ambavyo kama viko. Pia tukatembelea madarasa shule ya Kaloleni Primary, tumeona ujenzi wa madarasa matatu na matundu 24 ya vyoo, na hali kadhalika pia ujenzi unaendelea. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 imedhamiria kuona kwamba maeneo yote ambayo natakiwa watoto waende kasome basi waende kwa haraka. Nikishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo anafanya, na sisi kama chama tunasema tunamuunga mkono kwa jitihada hizo rais anafanya, na sio walio chini yake wanafanya kazi vizuri. Mungu awasaidie sana.
Katika utekelezaji tunaona unaendelea vizuri. Kwanza tunapenda kumpongeza diwani wetu ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Arusha. Hakika meya yuko vizuri, anatekeleza ahadi zake, ameanza kutekeleza ahadi zake ambazo aliziahidi wakati wa kipindi cha kampeni za uchaguzi, na tunampongeza kwa kuchaguliwa kuwa mstahiki meya, kwamba kazi zake zimeonekana kwamba huyu ni mtu sahihi katika kazi, katika kutekeleza. Kwa hiyo tuna uhakika kata ya Kaloleni baadaye itakuwa ni kata ya mfano, na tunaona pia ameanzisha mkakati wa usafi ndani ya jiji letu na kazi inaendelea. Jiji linapendeza na jiji linang'aa, tunampongeza kwa hilo. Kwa hiyo sisi kata ya Kaloleni kwa kweli tuko juu, tunapambana.
Mimi kwa majina naitwa Kiambo Msangi, ni katibu mwenezi kata ya Kaloleni. Utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri. Shule ya sekondari mradi ule unakwenda vizuri, umekamilika. Madarasa yale yameshapigwa bati, baki vitu vidogo vidogo, kiasi kama wiki moja hivi tutakuwa wamemaliza. Shule ya msingi walichelewa kupata fedha, shule ya msingi Kaloleni, lakini madarasa yamepanda, yanaelekea sasa kufunga lenta, vyoo vile tayari sajamvi tayari, nadhani saa yote wataanza kupandisha. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri. Mimi kwanza naisifu serikali. Naisifu serikali kwa kutuletea fedha. Tulikuwa tuna shida wakati mwingine watoto tunafika Januari wanakosa madarasa, wanakosa viti. Lakini kwa bahati nzuri wametuletea fedha na sisi serikali ya kata imesimamia na walimu wale kwa wakati, na mradi unakwenda kukamilika kama tulivyotarajia. Na hiki ndicho Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu sisi ni kuwahudumia wananchi. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kushughulika na matatizo ya watu wetu, na tunafanya hivyo. Na nadhani na nyinyi mnaona waandishi, mmeona majengo haya yamekaa vizuri kwa sasa, pale sekondari ukienda msingi. Kwa hiyo nadhani tumsifu sana na tumpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya kwa ajili ya kujenga nchi hii, kuhudumia wananchi wake, na sisi tulioko chini yake kupitia Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono. Kazi inaendelea.